Tukio hilo limetokea mnamo Agosti 26 mwaka huu wakati mtoto huyo akienda kusaga unga katika kijiji cha Nyikonga wilayani Mbogwe, ambapo baadhi ya mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo wamesimulia.
Naitwa Laurian Karoli, mkazi wa kijiji cha Nyikonga. Hili tukio ni la kusikitisha sana, na nafikiri madereva wawe makini kwa sababu hili barabara haliko vizuri. Baada ya matengenezo limeinuka kwa juu. Sasa inakuwa ni shida, kwanza magari kupishana ni kazi. Mtoto aliyejeruhiwa kwa kweli bahati mbaya amefariki. Kwa hili jambo linatusikitisha sana, na siku zote mwendo kasi huwa unaua. Hata mimi mwenyewe ni dereva, lakini nakuwa makini sana, yaani mwendo kasi hautakiwi. Ukizingatia barabara hizi za rough road halafu na kona, inabidi kuwa makini sana.
Naitwa Christina Joseph, naishi mtaa huu. Maana nilikuwa karibu, nimeona kwa macho yangu.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee.
Mi nimeona tu hilo gari linakuja, lilikuwa na mwendo kasi sana. Mara tukasikia yani ndio kama ajali kweli imetokea. Tulipoangalia vizuri tukaona kweli ajali, vumbi kubwa limetanda hapa, tukakimbia kuona, likampeleka pembeni mtaroni, maana limewafuata kabisa, sijui kona ilimshinda, ndio mtoto akafatwa akagongwa na gari. Alikagonga kwa upande wa mbele yake yeye, maana walikuwa wanapishana, kenyewe kalikuwa kanaenda kanapandisha, yeye alikuwa anateremka chini.
Miongoni mwa manusura amezungumza namna alivyookoka katika ajali hiyo.
Naitwa Elias,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Bulega,
Ulikuwa unaelekea wapi?
nilikuwa naelekea Kabanga. Muona tu dereva gari iliyumba, ilipoyumba akakamata breki, ikaja fulu tuliko sisi. Ilipokuja fulu mi nikakwepa, kaenda kwenye mtaro, nikarukia kwenye tuta. Niliporukia kwenye tuta, kumbe nyuma alikuwepo kijana mdogo, nikampitia yeye.
Kwa maanake wewe uliporuka, maanake ilikuwa ina wewe ndio ulikuwa unatakiwa ugongwe mwanzo.
Ilikuwa natakiwa inigonge mimi, nikakwepa, ikanipalaza tu begani, nikakimbilia mtaroni.
Ulikuwa unaelekea wapi umesema?
Kabanga.
Kabanga. Ulikuwa na basikeli yako.
Nilikuwa na baiskeli ndio.
Na basikeli hali yake ikoje?
Baiskeli yangu imejikunja kidogo tu kwenye mkasi wa nyuma.
Baada ya hapo ulishuhudia nini wakati anagongwa huyo mtoto?
Wakati anagonga huyo,
Au uliporuka na wewe ukawa hujitambui?
nilienda mimi mbele kidogo, nikapaki baiskeli. Nilipopaki baiskeli nikarudi nikaona sasa baiskeli tu nyingine imevunjwa vunjwa. Nilipokuja kushangaa nikakuta amegongwa.
Kwa jina naitwa Mpelwa Sekela Nyanda, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyikonga. Tukio mimi tu nimepigwa muda wa saa 5 hivi kwamba kuna mtoto amegongwa gari, alikuwa anaenda kusaga mashineni. Baada ya hapo sasa yule dereva ikamshinda jinsi ya kupita kwenye kona. Walikuwepo watu watatu, mmoja alikuwa ametangulia, mtoto alikuwa katikati. Nyuma tena kulikuwepo na mwanamke. Baada ya hapo sasa, kabla ya kumshinda dereva ikamfalamia ambaye yuko mbele akaruka. Baada ya hapo ikamfuata yule mtoto ndo akamgonga moja kwa moja. Tisia alikuwa na umri miaka 10 kama 12 hivi. Ni maeneo aliyoumia usoni, mguu ulivunjika mara tatu. Maana kuna kijana mmoja ambaye nilikuja kuchukua taarifa kwamba ameshaumia sana, akasema kwamba yani miguu yote ilikuwa imevunjika, imekatika katika. Eneo la uso alikuwa amevunjika, yani ilikuwa kwenye paa pale, yani kwenye jicho ilikuwa imefumuka kabisa moja kwa moja. Jinsi ya kumshona ilikuwa ni shida ukimwangalia.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amekiri kutokea kwa tukio hilo kwa njia ya simu na kuomba apewe muda zaidi wa kulitolea ufafanuzi tukio hilo. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Nyikonga kilichopo wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Nicholas Paul Yankando.